Irene Kilango, naungana na Ahmed Ali kwamba pengine kuna baadhi ya taarifa ambazo labda zinaendelea kwenye timu. Si kila taarifa ya kutoa. Kuna taarifa inaweza ikapoteza labda ile amani na utulivu ambao ulikuwa ukiendelea kwenye timu. Mfano timu inacheza mechi ambazo hazijataka kuonyeshwa, kwa nini tena watoe matokeo?
Sasa hapo
For me naona they are right.
Hiyo mi naona ni uoga wao tu Simba. Haina haja ya kuficha matokeo kwa sababu mechi ya kirafiki ni mechi ambayo ni ya kujipima uwezo, wachezaji wapya, timu ambayo mwalimu anaitengeneza, na hata mashabiki na wao hawapaswi kuumia au kukosa raha kutokana na timu yao kufungwa kwenye mechi ya kirafiki.
Okay.
Na pia wanatakiwa kujua kwamba timu yao kuna wachezaji baadhi ambao ni key players kina Hamza, Shomari Kapombe, Kagoma wapo kwenye timu ya taifa, lakini kuna baadhi ya sajili ambazo hazijajiunga na timu. Na pia kwenye mechi za kirafiki mwalimu anaweza akaanza na wachezaji 11, lakini kipindi cha pili akabadilisha wachezaji wakatoka 8. Hata kwa mfano kama ile mechi yao ya kwanza ambao walishinda 2-0, alianza katika kipindi cha pili wachezaji 8 alibadilisha, wakabaki wachezaji watatu tu.
Okay.
Kwa hiyo hizi ni mechi ambazo walimu wanaangalia vitu vingi sana kiufundi, sio mechi za kuangalia matokeo. Kwa hiyo hakuna ubaya wa ninyi kutoa matokeo, bwana tumecheza mechi ya kirafiki na timu fulani na tumepata matokeo haya. Kuficha naona ni kama uoga tu kuwaogopa mashabiki, na hata mashabiki wao wenyewe hawapaswi kupeleka pressure kwa timu yao, kwa sababu matokeo ya pre-season sio ya kuyazingatia sana na haya determine performance yenu ninyi kwenye ligi. Juzi hapa ni kwa tulikuwa tunaongelea kuhusiana na Kaizer Chiefs walivyokwenda Uholanzi, wamecheza mechi 5, wameshinda 1, wamefungwa 4. Wakaenda mechi yao ya 6 ile ya Toyota Cup dhidi ya Asante Kotoko wakatoka sare. Lakini mpaka jana kwenye ligi mechi zao 3 za mwanzo wameshinda zote. Kwa hiyo sometimes mechi za pre-season inaweza zikawa zisiwe bora kwenu, lakini mnavyokuja kwenye ligi mkawa kuna vitu ambavyo mmeimprove na mwalimu akawa amenufaika kiufundi. Kwa namna tu ni mashabiki kuwa waelewa kwamba hizi mechi na matokeo ambayo yanatokea sio ya kuyazingatia sana. Kikubwa tu ni maandalizi bora na wasipeleke pressure kwa timu yao. Sasa na pia hata haya maneno yanayoibuka mara sijui wamefungwa 7, wamefungwa 8, hawataki kutokea kwa sababu, na pia mashabiki hawataki kuangalia sana hizo kelele zinazopigwa na watu wengine, kwa sababu ukifuatilia aliyeongea sana kuhusiana na matokeo ni Ally Kamwe ambaye yuko upande wa pili, ndo ambaye alikuja akaanza kuzisambaza sana zile taarifa. Lakini ameongea vile kwa sababu yule ni mtani wao, na anaongea kwa sababu utani wa jadi, kuchangamsha mitandao na nini, ila mwisho wa siku Mwalimu Fadlu yeye ndo anajua sasa kiufundi amepata nini, timu imefunga mabao 3, haya imeruhusu mabao 4, muda huo Shomari Kapombe hayupo, Kagoma hayupo, Hamza hayupo. Kwa hiyo mimi naamini hawataki kufuatilia sana haya matokeo na wala yasiwasumbue kichwa.
unajua tarehe 12 mwezi wa 8 Simba walipost hapa, waliandika Jonathan Sowah akifunga bao la pili kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Kahraba Ismailia uliopigwa jana jioni hapa Ismailia.
Okay.
Lakini siku hiyo hiyo waliandika bao la kwanza lililofungwa na Mohamed Bajaber katika mchezo dhidi ya Kahraba Ismailia uliopigwa jana jioni kwenye uwanja wa Suez Canal Authority. Tuliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Kwa hiyo ushindi ulitangazwa. Ushindi ulitangazwa tarehe 12.
Okay. Kwamba ushindi wa kwanza ulitangazwa.
Yes. Mechi ya pili haijatangazwa.
Okay.
Sasa nafikiri
Sasa si anaweza akawa tu maamuzi upete kwamba hii tunatangaza.
maamuzi yameanza baada ya mechi. Maamuzi yameanza baada ya mechi. Nafikiri kitu pekee ambacho mimi naweza nikaelewana nao ni kwamba mechi kama hizi hazina mahitaji makubwa, kwa sababu kama nilivyozungumza tangu mwanzo kwa Azam FC, sio aina ya mechi za kudemand matokeo. Lakini Simba ni timu ya wanachama, ni timu ya watu. Wakati timu inaondoka hapa nchini, moja kati ya taarifa zilizokuwepo ilikuwa ni kwamba Simba inaenda kuweka kambi Misri na itacheza michezo ya kirafiki.
Miongoni mwa mchezo waliocheza nao ni dhidi ya Kahraba Ismailia, wale watu wa umeme wa Ismailia.
Kipindi timu ipo Ismailia.
Baada ya hapo timu imetoka Ismailia imeenda Cairo, imeenda kucheza na ENPPI, moja kati ya timu kubwa tu pale nchini Misri.
Sure.
Sikuona ubaya wa Simba kuandika progress yao, sikuona ubaya huo, wala sikuona sababu ya kwa nini wasiandike kwenye muda ambao tayari mechi ya kwanza walishatoa update. Na wakati wamekaa kimya, ENPPI wakatoa taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwamba tulicheza na Simba tukawafunga and so and so and so. Lakini kila mtu angeweza kujua kwamba ile taarifa sio sahihi ama ina taharuki, kwa sababu Simba hawakuandika popote kwamba wanacheza huo mchezo wala wamecheza huo mchezo. Lakini ukumbuke siku chache zilizopita nyuma tayari kuna uzushi fulani ambao ulisambaa sambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Simba sijui wamecheza na timu gani na timu gani. Nilidhani katika clear the air wangeweza tu kuambia wanachama wao kwamba tumecheza mechi ya kirafiki kama walivyofanya ile Agasti 12 kwenye mechi ambayo walicheza Agasti 11 jioni. Nilidhani wangetumia system ile ile, lakini kitendo cha kuja kaa kimya tena, bahati mbaya kwenye siku ambayo matokeo yameenda vibaya, ndio hiyo ambayo inasababisha haya tunayoona hivi sasa. Wao wenyewe tu ndio walipaswa kuweza kuitoa, na kwangu kukaa kimya baada ya kupoteza, whether ilikuwa ni kwa sababu ya matokeo ama vyovyote ilivyokuwa, basi haikuwa sawa, kwa sababu ile ya kwanza waliitolea ufafanuzi ama walitoa matokeo ambayo yalikuwa wazi na wakatoa video clips za Jonathan Sowah akifunga miongoni mwa magoli. So hata hii ambayo wamepoteza wangeweza kuweka magoli yale tukaona, kwa sababu ile ya mwanzo walishachagua kutuonesha. Wanasema ukishaamua kufungua pazia basi usiweke tena boksi, yaani ukishaamua kulifungua basi tuone tu yaliyomo yamo, basi ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo huu utata unaoendelea ama mazungumzo yanayoendelea, nafikiri Simba wenyewe ndio wameyasababisha zaidi.
Na mimi naamini hii mechi haikuwa zile indoor. Kuna baadhi ya mechi mnakubaliana wewe na unayecheza naye, tunacheza na hatutoi matokeo, lakini mpaka mpinzani waliocheza naye katoa matokeo, maanake hiyo mechi ilikuwa ni ya wazi kabisa.
Unajua kuna kitu kipo hivi.
Ehe.
Irene, usihangaike kuwatetea. Hii ni ngumu sana.
Hebu zungumza kwenye mlengo wa PR.
Mechi inaweza ikawa indoor, kwa sababu si haijaonyeshwa jamani, si ndio?
Ehe.
Na mimi naweza nikawa tofauti na nyinyi mkawa tofauti. Hiyo ni ruksa, kwa hiyo mnaweza mkazungumza vya kwenu.
Ndio.
Sasa mechi kama Simba wenyewe waliamua indoor, unajua kukubaliana na mpinzani wako afu unacheza naye kwamba hii mechi tukishinda au tukishindwa iwe siri, ni uongo kwenye dunia sasa. Kwenda kukaa no, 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 no.
Zipo baadhi ya mechi wanacheza zinakuwaga kimya.
Yaani kwenye mfumo wa kutafuta mechi na mtu mwingine. Yaani mimi ninavyotafuta ushirikiano na wewe, siwezi kuambia hii fanya siri. Hakuna maisha ya namna hiyo.
Basi kama ni hivyo, maana yake sasa walikosea.
So Simba wao, no, Simba wao waliamua kivyao na NPPI waliamua kivyao.
Na wale wakaamua kivyao.
Ni
Haiwezekani hata siku moja siku ya maadhimisho ya watu ikawa na siri. NPPI ile siku ilikuwa na maadhimisho kwao, yaani haiwezekani kukawa kuna siri, ndio maana wao waliposti.
Sure.
Na nilitaka
Yaani hata isingekuwa hivyo pia ni sawa wao kupost ya.
yaani mimi siamini, unajua katika vitu ambavyo timu zetu msielewi, lakini
Tatizo wangu mgumu sana leo.
kiuhalisia matokeo wanafanyaje?
Sasa ndio wanaanza kujisikia vibaya, wanaanza kuongea maneno na
Sema
Nation, ngoja niwaambie kitu.
nini.
Hii naomba uiweke hapo. Usi nani.
imeweka.
Mimi
Haijawekwa.
nikiwa na akili timamu pasina kushurutishwa na mtu.
Ipo hiyo.
Unajua yani Simba wana vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa vinajenga taswira nzuri sana ya timu inakoelekea. Nimekuambia mfano huu mchezo na Kahraba Ismailia, si ndio? Timu imefanya vizuri, watu wamepost. Lakini kitendo cha wao kuja, kwa mfano hivi, unafikiri kama Simba wangeposti tu kwamba timu imepoteza 4-3, unafikiri kungekuwa na haya mazungumzo yaliyokuwa yanaendelea? Yaani unafikiri hiyo mada ingekuja kuwa ya kupiga maneno? Ahmed Ally leo angekuja kutoa ufafanuzi wa nini? Yaani leo nani ambaye, unajua tusiamini kwamba mashabiki hawajui kabisa mpira na wala hawajui kwamba hii ni pre-season. Mimi siamini hivyo. Mimi naamini mashabiki wanajua kwamba hii ni pre-season na hii timu haipo kwenye mradi wa kutafuta tu matokeo kwenye pre-season. Ni timu ambayo hakuna asiyejua kwamba Neo Maema hajajiunga na timu. Hakuna asiyejua. Hakuna asiyejua kama Abdurazak Hamza yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Hakuna asiyejua kuhusu Kapombe. Hakuna asiyejua kuhusu Yusuf Kagoma.
Leo hii on earth, kwenye wakati ambao Simba wenyewe wamekiri kwamba hata usajili wenyewe hawajamaliza, unawezaje kuhukumu matokeo ya pre-season? Yaani nahitaji sasa wewe hata kuvuka barabara wewe unashikwa mkono kwamba wewe huwezi kujiongoza, haupo sawa sawa mwili mzima, ndo watu wanaweza kaja ka question kuhusiana na matokeo. Lakini kama tunazungumzia kuhusu kuwaheshimu mashabiki, kama umewaambia kwamba timu imeshinda dhidi ya Kahraba Ismailia, sioni ubaya wa kuwaambia kwamba timu imepoteza tena 4-3, ingekuwa imepoteza hata 4-0 ama 4 ngapi. Sasa walipokuja kuacha kuupdate, ENPPI walivyokuja kuupdate ndio imekuwa taarifa zaidi.
Nafikiri upete Simba kufungwa sio story.
So sio story.
Story ni Simba kuficha matokeo.
Hawajaficha jamani, waliamua.
Irene, nikuulize kitu.
Bwana.
Eti unaona wale mashabiki wa Simba wale ndo tuseme kama wanalipia ada timu, ndo kama wanasomesha mtoto. Eti anakufichia matokeo, alafu usiku anarudi tena na kuomba ada, ana mtihani siku ya Simba Day uende uwanjani.
Alafu nakwambia ulikuwa mtihani tu wa ujirani mwema.
Wanasimba tuambieni nyinyi.
Eti ulikuwa
Wanasimba tuambieni nini huku YouTube. Nyinyi mmelipokeaje hilo? Huenda na nyinyi yes, huenda na nyinyi labda mlipenda maamuzi ambayo yalifanyika, au pia hamkupendezwa na
Simba kafungwa 1-0 tu. Unajua
Bwana kama
itoa kwenye dimba la Mkapa.
Nataka kusemaje?
Namwambia hivyo na ndo nataka aje hapo.
kocha Fadlu Davids mimi naamini anawajua zaidi wachezaji wa Yanga kuliko Romain Folz mwenyewe.
Yeah, of course.
Mimi naamini hivyo kwa sababu amewaona msimu mzima Yanga wanavyocheza, na ukiangalia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga wachezaji waliotoka ni Khalid Aucho peke yake.
Sure.
The rest timu iko vile vile. Ameongezeka tu Mohamed Hussein ambaye still mwalimu anamfahamu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Fadlu Davids anawajua vizuri wachezaji wa Yanga kuliko kocha mwenyewe.
Hapo kwenye kuwajua, mechi ya mwisho kabisa ya kumaliza msimu kwenye ligi kuu kulikuwa na kikombe uwanjani cha ligi. Na Simba alicheza dhidi ya Yanga na akafungwa mabao mawili. Goli la mwisho lilikuwa la Mzize. Bado kidonda ni kibichi. Mechi haijasaulika. Na mechi ya kwanza kufungua pazia la msimu mpya ni hiyo hiyo Ngao ya Jamii, Simba na Yanga. Unaona Fadlu ukiwa ni mkakati wake wa kuanzisha msimu kwa wanamsimbazi vizuri?
Anatamani mechi yake ya Ngao ya Jamii ashinde, kwa sababu akishinda Simba mechi dhidi ya Yanga ya Ngao ya Jamii itabadilisha vitu vingi. Kwanza imani. Unajua mashabiki wa Simba baadhi wako wanaamini Fadlu anaweza msimu ujao akawa na timu ya kuifunga Yanga, wengine bado hawaamini. Kwa once ikitokea amewafunga Yanga kwenye Ngao ya Jamii, mashabiki wa Simba ambao hawamwamini mwalimu kama ana kikosi cha kuifunga Yanga wataamini sasa wamepata timu nzuri ambayo inaweza kwenda kushindana na Yanga. Kwa sababu mimi naamini Fadlu Davids kwenye mahitaji yake ya msimu ujao anatamani kushinda kila kombe isipokuwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hilo ndo anajua nafasi ya kushinda hana. Ila ligi kuu ana nafasi ya kuligombania kombe na akalipata kombe la FA, anayo nafasi hiyo, na ukija kwenye Ngao ya Jamii nafasi hiyo Fadlu Davids anayo. Isipokuwa yeye kuwa na hayo matarajio, yeye kuwajua wachezaji wa Yanga zaidi kuliko kocha wa Yanga wa sasa, bado havimgarantii kwamba lazima atawafunga Yanga. Uwezekano wa Fadlu kuwafunga Yanga upo kwa sababu yeye ameiandaa timu msimu mzima, ameiona timu yake, ameiona na Yanga bora ambayo amekutana nayo. Msimu huu anaiona Yanga imeongeza baadhi ya wachezaji, lakini wachezaji wengi wamebakia kwenye kikosi chao. Tafsiri yake ni kwamba Fadlu anagundua Yanga licha ya ubora ambao walikuwa nao msimu uliopita, kawaona bado wanaendelea kukiboresha kikosi chao. Tafsiri yake hata yeye kwenye maandalizi ya timu anajua natakiwa kujiandaa mimi kwenye timu yangu kuliko ilivyokuwa msimu uliopita. Kwa hivyo naamini mimi msimu unaokuja mechi ya Simba na Yanga inaenda kuwa mechi ngumu kwa timu zote mbili, licha ya kwamba mimi bado naamini still Yanga ana timu bora zaidi kuliko Simba.
Sawa. Dunia mpya yenye bata na raha hii hapa. Tukirudi tunarudi na washindi hapa hapa ndani ya Bao la Asubuhi. Kwa hiyo kaa hapo hapo, nikirudi na kuja kusoma maoni yako hapo YouTube, utaniandikia wewe. Na ngao vipi sasa hapo? Waonyeshe au watoe matokeo ama la?
Ayo, watu wataanda.
Maamuzi ni ya kwenu.